Vita ya Mama Dangote pamoja na Zuchu kiukweli imezidi kupamba moto na safari hii imefikia hatua mbaya kabisa. Hii ni baada ya Zuchu na Diamond Platnumz siku mbili tatu hizi kuweza kuzidishiana yale mahaba na kuonyesha dhahiri kabisa kwamba hawajali watu wanasema nini na kudhihirishia umma kwamba wawili hawa ni wapenzi. Sasa Mama Dangote uvumilivu umemshinda, ameamua kumunfollow Zuchu. Yani hataki kuona anachokiposti Zuchu katika Instagram page yake. Ukienda pale katika Instagram page ya Mama Dangote ukisearch jina la Zuchu hulipati. Ila Zuchu yeye bado amemfollow Mama Dangote, lakini Mama Dangote ameamua kumunfollow Zuchu. Na inadaiwa kwamba msimamo wake bado upo kwa AALIYAH. Yani yeye anamuhitaji AALIYAH kuliko Zuchu. Kama ambavyo unafahamu au unakumbuka katika stories zilizopita tulikujuza kile ambacho kilitokea huko nyuma kwamba ilikuwa ikidaiwa kwamba AALIYAH ni mjamzito na alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kukataa na kumwacha AALIYAH kuanza kudate na Zuchu, AALIYAH akataka kuondoka pale Wasafi aende akafanye kazi media nyingine, na media ambayo ilikuwa ikitajwa AALIYAH anaenda ilikuwa ni EFM. Lakini Mama Dangote kutokana na kutokumkubali Zuchu akaamua kusimama kwenye msimamo wa AALIYAH na akamrejesha kazini na mambo mengine yakaendelea. Lakini hapa katikati Zuchu akaa akiulizwa anasema hawezi kudate na Diamond, ni bosi wake, ni bosi wake. Lakini kiukweli penye upendo wa kweli ni ngumu sana kujizuia. Na nikwambie kitu, mwanamke akikupenda, yani hata umwambie usiniposti, sijui usifanye nini, yani yale mahaba tu yatakuwa yanamsukuma. Ukifuatilia hizi siku mbili tatu katika performance ya Zuchu na Diamond Platnumz, nadhani utakuwa umeona namna gani ambavyo wawili hawa yani wana ule upendo ambao wanashindwa kujizuia kuuonyesha, namna ambavyo wanacheza, wanadekezana, wanakumbatiana, na mpaka hata watu wa Wasafi wenyewe wameshindwa kujizuia, wanasema mama na baba, kina Aristote, kina Juma Lokole. Kwa kile kitendo Mama Dangote ni kama vile ameona mbona sasa imekuwa too much. Kwa mmeamua kuja kuonyeshana kabisa, yani huku kabisa hadi kwenye mitandao. Kwa nini imefikia hatua hii? Kwa hiyo mama akaamua kuweza kumunfollow Zuchu kuonyesha msisitizo kwamba hamuhitaji kuwa mkamwana wake, hamkubali kabisa. Na stori ambazo zilitoka hapo nyuma kwamba ujauzito wa AALIYAH uliharibika, kwa hiyo AALIYAH kwa sasa hana ujauzito, lakini kuna watu wengine ambao wamekuwa wakisema AALIYAH bado ni mjamzito. Katika hili ukweli bado hujajulikana, lakini Mama Dangote amesimamia kwa sababu kodi ya AALIYAH ilikuwa inaelekea ukingoni. Mama Dangote amesimamia mpaka AALIYAH anakwenda kulipiwa kodi nyingine. Diamond Platnumz akili yake kwa sasa hivi ipo kwa Zuchu. Yaani ndo mtu ambaye anampenda, ndo mwanamke ambaye anamfikiria kwa sasa hivi. Ndio maana hata jinsi ambavyo anamwimbia Zuhura unanipenda mi, unaniridhia sijui nini nini, unajua eh? Na ni moja kati ya ngoma ambayo imekubalika sana, watu wanakubali. Kwa hiyo sasa kitendo cha kumuona mama anataka kuzuia wawili hawa kuweza kuwa wapenzi, watu wengi kimewaumiza sana. Yaani ni watu wanakuwa wanajiuliza, kwa nini sasa Mama Dangote hataki kukubali wakamwana? Swala la Hamisa alipojifungua, Hamisa kuwa na Diamond, mama amelipinga kabisa, katupilia mbali. Ukienda kwa upande wa Tanasha siku hizi ndo hataki kabisa kumsikia, na huwa inatajwa kwamba mama ndio chanzo kikubwa cha mapenzi ya Tanasha na Diamond Platnumz kuweza kuvunjika. Na hii aliithibitisha Tanasha kwa kinywa chake mwenyewe. Alisema familia ya Diamond Platnumz ndio chanzo cha yeye na Diamond kutokuwa pamoja, kwa sababu mama yake pia alikuwa akimpangia Diamond kitu cha kufanya, hadi akamuita Diamond Platnumz mama's boy, yani mtoto wa mama, yani mama yake ambacho atamwambia ndicho anachofanya. Kwa hiyo hata hichi ambacho kinaonekana sasa hivi kwamba mama hamtaki Zuchu, kwa hiyo inabidi Diamond Platnumz amwache Zuchu kwa sababu mama yake hamtaki. Lakini sasa hivi amekolea, watu wanasema Zuchu hajamroga, na kwa mujibu wa tetesi na story ambazo zimekuwa zikienea zinadai kwamba Mama Dangote anapingana na hili akiamini Zuhura kuna michezo mibaya, inadaiwa kwamba eti labda kuna ushirikina atakuwa ameufanya ili kuweza kumvuta Diamond, lakini watu wanasema hapana, kila kubwa ina kubwa yake. Yaani utazunguka utachezea watu, lakini kuna sehemu utakuja utaangukia, yani mpaka watu watakuwa wanajiuliza kwani pale alipewa nini? Au amerogwa, au amewekewa madawa, au amezingwa? Kumbe hamna. Yaani ndo pale na wewe ulipopangiwa kuangukia. Siku moja nilikuwa natazama, walikuwa kwenye kipindi cha mgahawa watangazaji wa Wasafi, yule Seki akasema kwamba Unajua nyie mnaweza mkachukulia poa, lakini yule mtoto wa visiwani, yule mtoto amevuka maji. Watoto wa visiwani hawachezewi hovyo hovyo. Amezunguka sana, ameenda mpaka nchi za nje, Uganda pale kwa Zari, ameenda Kenya kwa Tanasha, lakini bado yupo Tanzania. Ila yuko Tanzania gani? Yupo Tanzania visiwani. Zanzibar, wanakwambia Zanzibar hatoki boya bwana. Yaani pwani yote hatoki boya. Watu wamejidhatiti, watu wako wazima. Unaambiwa ukigusa tu utoki. Sasa Diamond Platnumz sasa hivi anakuwa anapingana na mama yake. Mama hamtaki Zuchu, Diamond Platnumz akili yake ipo kwa Zuchu. Yaani haambiwi, hasikii kuhusu Zuchu. Ndio maana unamuona tu namna ambavyo anamvuta wacheze wote. Kama uliangalia kwenye yacht, yani anamsogeza tu ili ageuke acheze naye. Ukiangalia ile element namna ambavyo walikuwa wakicheza, ukiangalia Slipway namna ambavyo walikuwa wakicheza. Yaani unaona kuna ile chemistry ambayo ipo katikati, hata watu ambao walikuwa hawakubali. Mtu kama Mange Kimambi alikuwa havutiwi na mwanzoni akawa anasema oh, mnapotezeana muda, mnachezeana, lakini sasa hivi ndio amekuwa mstari wa mbele. Yaani anasema hapana Mama Dangote utazidi. Hebu acha vijana wapendane, wape baraka watoto. Hata kama Zuchu atapata ujauzito asifikirie kuutoa, waoane. Kwa sababu pia unapenda kupata mkamwana, kijana wako aoe, kwa sababu umri wa Chibu miaka 30 na ni umri wa kijana kuweza kuwa na familia kwa sasa hivi, kwa sababu umri unaenda na unahitaji uwe na wajukuu wengine pia. Sasa utakaa hivi unamng'ang'ania kijana wako mpaka lini? Mpaka lini utamchagulia mtoto wako wanawake wa kuwa nao? Sasa imagine wewe ukichaguliwa mwanaume wa kuwa naye, utakuwa na Anko Shamte kweli? Si vijana watampiga marufuku? Lakini mbona wao wamekuacha huko na Anko Shamte ambaye ni furaha yako? Kwa nini wao unakuwa unawachagulia? Lingine watu wakaanza kusema oh, na Esma hamtaki sijui nini. Watu wakasema Esma, mbona wewe yako kila siku yanakushinda? Msizwa miezi mitatu. Petimani yakashindikana. Basi mwache kaka yako, alijisemea Dr. Kumbuka kwamba yule kaka yake au nani. Kila siku kutaka kusema hatumtaki fulani tunamtaka fulani. Huyu AALIYAH ambaye inaonekana sasa hivi mnamkingia kifua kwa sababu tu hamumtaki Zuchu ambaye alikuwa ni rafiki yake. Lakini Simba akipata mwanamke mwingine, huyo AALIYAH atasahaulika tena kabisa. Yaani mtamsahau kama kuna mtu alikuwa anaitwa AALIYAH na mlikuwa mkimkingia kifua. Kwa watu wengi ni kama hawajapendezwa na alichokifanya Mama Dangote kumunfollow Zuchu na kumkataa. Sasa baada ya watu kuanza kumtupia shutuma, ameamua kuja kuposti ile video ambayo wameitoa ya challenge Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanacheza pamoja huo wimbo wao, wanadekezana kwenye huo wimbo. Lakini bado yani ni video ambayo yani haijaleta maana kwa sababu hata pale hajamtagi Zuchu, hajamtagi Diamond. Sikaposti tu, ni biashara ya mtoto wake. Kwa kuposti sio kitu kibaya. Watu oh, umewafunga watu midomo, walisema humtaki sijui nini. Kama tu kuposti. Lakini sio kwamba ndo wanamkubali. Lakini wao ndo kwanza mahaba yanazidi kuwa ndindindi. Kuna video ambayo imekuwa ikitrendi, Zuchu yuko kitandani, nasikika sauti ya Diamond Platnumz akicheka. Umeona? Kwa watu wameshafikia hatua mpaka kupelekana vitandani, wako ndani. Mama unataka nini yani? Yaani ni kitu gani ambacho mama hukitaka katika hii kapo? Kapo imekubalika. Sasa hivi watu wanasema ndio kapo pendwa kwa Tanzania au East Africa nzima. Vipi mama, hutaki nini? Hilo swali ambalo watu wamekuwa wakimuuliza Mama Dangote. Wasema hapana, umefikia hatua mbaya. Hebu acha basi hawa vijana wawe na mahusiano yao. Niliona Tamangi aliandika kupitia Instagram page yake akasema amemfuata sijui DM, anamwambia waache watu awape baraka. Ni kweli, wape watu baraka waendelee na mahusiano yao mengine. Kwa comment ni nyingi sana, lakini jambo la Mama Dangote kumunfollow Zuchu watu wengi halijawapendeza. Wacha tuone itakavyokuwa, kama ni kweli mama hamtaki kutoka moyoni, kama kweli ni kiki zinatengenezwa kwa ajili ya muziki uweze kukua, yote tutawajua. Lakini katika hichi kinachoonekana, hata kama kuna kiki wanaitengeneza, lakini Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wamefikia hatua ya ku hivyo, jamani, tujiongeze tu. Yaani hatua wamefikia, mahaba hayajifichi, yanajionyesha tu. Unampenda, unampenda tu. Utajitahidi kujizuia usijionyeshe kwa watu, lakini mapenzi tena ya kweli kabisa, unampenda mtu kutoka moyoni, unajificha nini kwanza? Kwa nini kwanza ujifiche? Kwa hiyo wacha tuone itakavyokuwa.